Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza tangia uchaguzi mkuu uliopofanyika mwaka jana, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga na yule ambaye ni katibu wa vyama vya wafanyikazi hapa nchini COTU, namzungumzia Francis Atwoli, walikuwa hawajawahi kutana, lakini hii leo wamekutana. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Raila Amolo Odinga na Francis Atwoli wameweza kukutana katika kaunti ya Vihiga ambapo wanahudhuria mazishi ya aliyekuwa mwenyekiti wa COTU na ambaye namzungumzia Bwana Mondi ambaye aliweza kuaga dunia. Mondi ambaye ni alikuwa mwenyekiti wa COTU hapa nchini Kenya, na ni kwamba Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wa Azimio la Umoja akiwemo yule ambaye ni gavana ama aliyekuwa gavana wa Kakamega, Mheshimiwa Wycliffe Oparanya, na miongoni mwa viongozi wengine akiwemo Francis Atwoli wameweza kupatana. Na hii leo unapoangalia kwenye skrini yako unaona kuna Oparanya, kuna Atwoli na kuna Raila Amolo Odinga ambao wote wamekutana siku ya leo kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa mwenyekiti wa COTU, namzungumzia Rajab Mondi ambaye ameaga dunia, na wanahudhuria mazishi hayo akiwemo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga. Inasemekana kwamba siku ya leo Raila Amolo Odinga atakuwa anafanya ziara kadhaa katika eneo la magharibi mwa Kenya, ambapo Raila pia anatarajiwa kuweza kuzuru kaunti ya Busia na pia atakuwa anazuru maeneo ya magharibi mwa Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo tumeweza kushuhudia Rais William Ruto amekuwa na ziara ya siku 5 katika eneo la magharibi mwa Kenya ambapo aliweza kuzindua miradi mbalimbali. Lakini hii leo Raila Amolo Odinga na yule ambaye ni katibu wa COTU, namzungumzia Mheshimiwa Francis Atwoli, wameweza kukutana ana kwa ana. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na ziara hii ya Raila Amolo Odinga katika eneo la magharibi mwa Kenya. Naomba niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Nikirejea nitakuwa na kufahamisha mengi zaidi. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe.